Inawezekana ikawa ndo tuzo ambazo zikawa zina mvutano sana. Tuzo za comedy ndo zikawa tuzo pekee Tanzania ambazo zikawa na mvutano sana. Tumejaribu kushare baadhi ya picha na kutazama aina gani ya wachekeshaji ambao wanapendwa. Achana na hawa stand up comedies ambao tunaona kwenye Macheka Tu huko, watu baki na vitu kama hivyo. Watu wengi wametokea kumkubali sana Joti akiwa ni mmoja kati ya mchekeshaji wa muda mrefu, na watu wanapenda namna gani ambavyo yeye always ana change character yake kwenye mazingira tofauti tofauti. Anaweza akacheza mtoto, anaweza akacheza mama, anaweza akacheza babu na vitu kama hivyo. Tushia kuona hizo characters change, lakini kwenye hii new generation tumeona baadhi ya watu wakifanya vizuri poa kwenye hii tasnia ya comedy. Ukimgusia mtu kama Nanga, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwamba kuwa Nanga ni one of the best comedy na anastahili kuchukua tuzo ya best comedy ambaye tunasema ni chipkizi, I don't know, mdogo ama ni best, kwa sababu mashabiki wangu wamemzungumzia Nanga kwenye engo tofauti tofauti. Ukitazama kazi zake nyingi ambazo amezifanya, baadhi ya clip ambazo anazifanya, watu wanasema Nanga ni bora zaidi ya Joti, na kumekuwa na sintofahamu. Na Joti ameshachukua tuzo za mchekeshaji bora wa kiume. Sasa hivi watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba itakuwaje kwenye hizi tuzo zinazokuja, na wakiamini kwamba kuna new generation ambayo inafanya poa kuliko Joti. Watu wengi wakiwa wamemtaja Nanga, ukiachana na hawa ambao wanafanya stand up comedies, tunajua wapo wakali huko ambao wapo tunawafahamu, wakina Ndalo, watu tofauti tofauti ambao wanachekesha, wakina Steven Mweusi, wakina Mr Mwanya. Wachekeshaji wako wengi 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 ambao wanafanya poa, lakini ukiachana na stand up comedy, watu wengi walikuwa wanamzungumzia kati ya Joti na Nanga ni nani the best katika shughuli ya uchekeshaji na nani anastahili kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka. Sasa Joti kwa sababu is a legend, ameshafanya kazi hizo kwa muda mrefu, lakini ashachukua tuzo hizo kwa muda mrefu, ana tuzo zaidi ya mbili nadhani za mchekeshaji bora. Unadhani kwenye hii generation Nanga anaweza akachukua kijiti cha kubeba kuwa mchekeshaji bora kuliko Joti? So dondosha komenti yako ili tujue kile ambacho nani ni bora kati ya Nanga na Joti, nani anastahili kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora wa kiume